Nimekuja kujifunza wakati nafanya podcasts, nimekuja kugundua kwamba right now katika karne ya 21 content is key. Watu wanatafuta majibu. Sasa huweza kufundisha kwenye social media kila kitu ambacho unakijua, lakini hizi small nuggets ambazo unakuwa unazitoa dakika 2, dakika 5, dakika 10, and then zile long videos ambazo tunaziweka YouTube, nimekuja kugundua kwamba kuna watu wengi wanajifunza vitu vingi sana, and then when they go to implement, mtu anakutumia testimonial, anakuambia nimejifunza kitu kwa baada ya kusikiliza kile kipande cha podcast yako au ile video ya dakika 1 ambayo ulituma, nimeenda nimeimplement and that. So kwa wale ambao wanasema these guys are motivational speakers na nini, inawezekana wewe hata hicho kidogo, hiyo video dakika 1.5 hujaichukua na kuisikiliza and then kwenda kuifanyia kazi. And that is why kwenye events zangu nawafundisha kanuni ya ACT, apply, change and teach. Kila kitu ambacho nakifundisha nawaambia kwamba go and apply kile ambacho unaona kwamba kinawezekana kwenye maisha yako. Kwenye hii video hii ya dakika 1 au dakika 2, chukua kitu, go and apply it in your life. Ukiona kwamba the whole video is useless to you, achana nayo, lakini ukiona kwamba there is something you can apply in your life, chukua, nenda kaweke kwenye maisha yako. Ukiona kwamba there is something you can change, nimezungumzia kitu fulani na unaona huyu jamaa mbona ananigusa mimi, go and change it. And then ukikutana na kitu ambacho it is too good to stay to yourself, go and teach another person so that you become a blessing to another person. We are sharing and that is why watu wengine wanajifunza and wanabadilika, na sisi tungekuwa tunanyamaza na maarifa tulionayo, but we share. Sharing is caring. But as always, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Podcast nyingine inakuja, so get ready for hivyo vipande vipande, and then the whole podcast taiweka kwenye account ya Roadtosuccesstz YouTube. Be blessed.